Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mheshimiwa Rais, niruhusu nikupitishe kwenye mapendekezo kwenye maeneo makuu 13 yanayohusu mnyororo wa haki jinai. La kwanza kabisa ni kubaini na kuzuia uhalifu. Takwimu za uhalifu mkubwa za mwaka 2020-2021 2022 zinaonyesha ongezeko la asilimia 9.8 ya uhalifu mkubwa ikiwemo mauaji, unyang'anyaji wa kutumia silaha na hata hili la aibu kwa taifa la kutupa watoto wachanga. Tume imebaini kuwa kitaifa hatuna mkakati mahsusi wa kuzuia na kubaini uhalifu. Ukosefu huu umechangia kuvifanya vyombo vya utekelezaji sheria kujikita zaidi kwenye ukamataji kutokea baada ya kutokea kuliko kubaini na kuzuia uhalifu. Eneo la pili, Mheshimiwa Rais, ni ukamataji wa watuhumiwa. Tume imebaini yafuatayo. Moja, vyombo vyenye mamlaka ya ukamataji mara kadhaa hutumia nguvu kupita kiasi na kusababisha mateso kwa watuhumiwa. Pili, uwepo wa taasisi nyingi zenye mamlaka ya kukamata na zinazoidhinishiwa kuwa na mahabusu, na hii imesababisha ugumu kwa wananchi kutambua taasisi ipi na mkamata na kumhifadhi mhabusu ndugu yao. Kibaya zaidi, mahabusu nyingine hazijulikani zilipo. Tume tunapendekeza yafuatayo: mamlaka ya kukamata walionayo mamlaka za usimamizi regulatory bodies, pamoja na taasisi nyingine zenye mamlaka ya ukamataji zitekeleze hayo kwa kushirikiana na jeshi la polisi, na mahabusu za jeshi la polisi ndio pekee zitumike kuhifadhi watuhumiwa wa makosa yote ya jinai waliokamatwa. Mheshimiwa Rais, jingine ni watuhumiwa kutokufikishwa mahakamani ndani ya muda. Sheria inataka mtu aliyokamatwa afikishwe mahakamani ndani ya masaa 24. Tume imebaini uwepo malalamiko mengi pia ya muda mrefu kutoka kwa wananchi na wadau kuhusu watuhumiwa kushikiliwa katika vituo vya polisi na kutofikishwa mahakamani ndani ya muda, nje ya muda na kinyume na sheria, na kuna wako wengine wamekaa zaidi ya siku 14. Aidha, yapo malalamiko pia kuhusu polisi kuendelea kukamata watuhumiwa kabla ya kukamilisha upelelezi na masharti mengine magumu ya dhamana ya polisi na mashtaka kuchelewa kuandikwa Ofisi ya Taifa ya Mashtaka kutokana na uchache wa rasilimali watu na fedha. Hiyo kwa hili tunapendekeza kwa jeshi la polisi na vyombo vingine vya ukamataji wafikishe watuhumiwa mahakamani kwa wakati na kwa mujibu wa sheria, na watuhumiwa wasikamatwe kabla upelelezi kukamilika isipokuwa kwa makosa makubwa. Mheshimiwa Rais, jingine ni upelelezi kuchukua muda mrefu. Wananchi wengi waliohojiwa na waliochangia mawazo yao, ucheleweshaji wa upelelezi ni jambo kuu la pili katika mambo 10 walioyalalamikia. Tume ilibaini kuwa sheria ya mwenendo wa mashauri ya jinai ilifanyiwa marekebisho na kuongeza kifungu 131A ambacho kinawataka pia sharti mtuhumiwa kama alivyosema awali asifikishwe mahakamani kabla ya upelelezi. Lakini tume pia inapendekeza kwamba kwa sababu mashauri ambayo yanasikilizwa Mahakama Kuu hayana kikomo cha upelelezi, sheria ya mwenendo wa mashauri ya jinai irekebishwe iweke kikomo wa muda wa upelelezi kwa mashauri yanasubiri kusikiliwa Mahakama Kuu. Mheshimiwa Rais, jingine ni matumizi mabaya ya madaraka. Tume imebaini yafuatayo. Wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya wanalalamikiwa kutumia vibaya madaraka yao ya kutoa amri za kukamata na kuwaweka wananchi mahabusu kwa mujibu wa kifungu cha 7 na cha 15 ya sheria ya tawala za mikoa sura 97, na mara nyingi amri hizi hutolewa bila kuzingatia masharti yaliyoainishwa katika sheria hiyo. Wadau mbalimbali wamependekeza mamlaka hayo pia yafutwe. Pili, wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa wamekuwa wakiambatana na wajumbe wa kamati za usalama katika ziara mbalimbali, hata zile zisizostahili uwepo wa kamati hizo. Tatu ni wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya hujitambulisha kama wenyeviti wa kamati ya ulinzi na usalama, kinyume na sheria sura ya 16 inayowatambua kama wenyeviti wa kamati za usalama za mikoa au kamati za usalama za wilaya. Nne, wakuu hao kuambatana na kamati za usalama katika ziara zao kunasababisha kwanza hofu kwa wananchi na kuwafanya washindwe saa nyingine kufikisha kero zao kwa kuogopa kukamatwa, na pili, baadhi ya majukumu yanayotakiwa kutekelezwa na wajumbe wa kamati hizo kwa nafasi zao kusimama. Na tatu ni desturi hii inaongeza serikali gharama kutokana na matumizi ya magari na posho wanazolipwa watumishi kwenye ziara hizo. Kwa hiyo tume tunapendekeza kwanza yafuatayo: wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya wazingatie kuwa wanapotekeleza mamlaka ya ukamataji ni muhimu kufuata matakwa ya kifungu cha 7 na cha 15, na masharti hayo, Mheshimiwa Rais, sio mengi. La kwanza ni kosa liwe limetendeka mbele ya kiongozi, kosa liwe la jinai ambalo linaweza kushtakiwa. Tatu, kosa liwe limetendwa limesababisha uvunjaji wa amani na utulivu, na mara tu baada ya hapo mkuu huyo anatakiwa amwandikie hakimu kumwelezea sababu, lakini hilo ilikuwa haitendeki. Mapendekezo yetu kwenye hili, Mheshimiwa Rais, ni kwamba mamlaka ya kipolisi ni kwamba kiongozi yote atakayekiuka maagizo inabidi awajibishwe na serikali, kwa sababu tayari kunakuwa na shauri linatokana na kitendo cha mkuu wa wilaya ya Siha kumweka mshtakiwa ndani kwa kosa ya madai, na serikali ikawajibika kulipa milioni 90. Pili, wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya wasiambatane na wenyeviti wa kamati, wasijitambulishe kama wenyekiti wa kamati za ulinzi na usalama, na badala yake ni kwamba wajitambulishe kama wenyekiti wa kamati za usalama na pale wanapoongoza vikao hivyo vya Baraza la Usalama la Taifa chini ya sheria hiyo ya Baraza la Usalama. Mheshimiwa Rais, pia kama nilivyosema awali, mamlaka ya kukamata imetolewa kwa taasisi nyingi, lakini pia kwa watu wengi wamevishwa kofia za kipolisi zaidi ya 15. Lakini tume imebaini kwamba kwanza, mamlaka ya sheria ya serikali za mitaa, halmashauri pia zinapitisha sheria ndogo, huanzisha makosa ya jinai, na kuna vifungu vya sheria hiyo vinawapa mamlaka ya kipolisi wakurugenzi wa halmashauri na watendaji wa kata ya kukamata na kuwafikisha mahakamani watuhumiwa. Sheria hizo hazitoi mipaka, haiwapa watu nafuu ya kuomba rufani kwa maamuzi hayo. Lakini tume kwa kuzingatia mambo mengi, mapendekezo yetu ni kama mamlaka za kipolisi ya kukamata na kuweka mtuhumiwa kizuizini walionayo wakurugenzi wa halmashauri na maafisa watendaji ya kata yaondolewe kwenye sheria hizo, na jukumu hilo kuachwa mikononi mwa jeshi la polisi. Sio tu hawa, lakini pia tumependekeza mahakimu ambao pia ni walinzi wa amani waondolewe mamlaka hayo kwa sababu hayatumiki mara nyingi. Jeshi la polisi lifikishe pia huduma zake katika ngazi ya kata. Lakini jingine pia, Mheshimiwa Rais, ambayo tulipokea ni matamko ya viongozi wa kisiasa kuingilia mnyororo wa haki jinai, na tume imebaini kwa baadhi ya viongozi wa juu wa siasa Wamekuwa wakitoa matamko na amri za kuamuru vyombo vya dola kukamata na kuweka ndani wananchi wakati mamlaka hayo hawana. Kwa hivyo viongozi hao waelekezwe tu kuzingatia sheria. Tume pia imeangalia jambo kuu jingine kwenye mnyororo ni adhabu ya kifungo cha maisha. Yapo maoni na malalamiko kwamba kifungo cha maisha hakiwapi wafungwa nafasi ya kujirekebisha na kuliendekea kulitumikia taifa, na kwamba wakati umefika kifungo hichi kiwe na ukomo ili kuwawezesha wafungwa wanaotumika kifungo cha maisha kuwa na matumaini. Uzoefu katika nchi nyingi unaonyesha kuwa baadhi ya nchi zimefuta adhabu ya maisha na badala yake kuweka muda maalum wa kifungo. Mathalan Brazil, walifuta kifungo cha maisha, kifungo cha juu ni miaka 40. Hapa hapa karibuni tu nchini ya SADC Mauritius, kifungo chao cha maisha wamefuta, wameweka kifungo cha miaka 60. Kuna tofauti ndogo tu baina ya kifungo cha kifo na kifungo cha maisha. Kifungo cha kifo kinatokea pale pale. Kifungo cha maisha mpaka ufe kinachukua muda mrefu mpaka ufe. Kwa hiyo ni tofauti hiyo, ni tofauti hiyo tu. Kwa hiyo tumependekeza iwekwe hii na bunge tukufu letu nadhani linaweza kupima kuangalia kwa Tanzania ni miaka mingapi ambayo inafaa. Kwa hiyo tume inapendekeza kwa sheria ya kanuni ya adhabu sura 16 irekebishwe ili kuweka tafsiri ya kifungo cha maisha kuunganisha muda maalum wa kifungo.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, waipa zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva, umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.